Bana, moja kati ya video ambayo inaongelewa sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii especially ya kwake Vanny Boy na Diamond Platnumz, ambako basi watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amemkwepesha mkono, yani amekataa kumpa mkono Rayvanny Vanny Boy. Sasa nimeenda kukutafutia video ambayo inaonyesha kwa kina namna ambavyo Vanny Boy alikuwa ameshapewa mkono kabla ya tukio, na baada ya muda mfupi ndipo akarudisha mkono wake kwa ajili ya kumpa Posh Queen. Diamond Platnumz akarudisha mkono wake kwa ajili ya kumpa Posh Queen mkono huo. Bana, hapa inavyoonekana kuna misunderstanding ambazo watu wameweza basi kuzikata, baadhi ya video zimeweza kukatwa, lakini wakati wa mwanzo kabisa Diamond Platnumz aliweza kumpa Rayvanny mkono na baada ya muda mfupi wakawa wanacheka, ila kamera ikacheza kuelekea juu, ila baada ya muda mfupi inavyoonekana Vanny Boy alikuwa ameshapewa mkono na kisha mkono wa kwake Diamond Platnumz ukaenda kwa mtu mwingine aliyekuwa pembeni ya Rayvanny Vanny Boy. Sasa wengi wao wanasema kwamba Vanny Boy alikuwepo amenyimwa mkono na Diamond Platnumz baada ya tukio hili ambalo basi limeweza kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kiujumla ukijaribu kufuatilia video basi kamera hapa ilicheza, na baada ya kamera kucheza ndo utakapokuja kugundua kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameshampa Vanny Boy mkono, na Vanny Boy baada ya muda mfupi basi ndipo akahamisha mkono wake, akazani kwamba Diamond Platnumz amerudisha tena mkono kwa mara nyingine tena kwake, kumbe alikuwa ana malengo ya kumsalimia Posh Queen. Na Posh Queen muda ulipofika basi yeye akasimama juu kwa heshima na taadhima, kisha akamsalimia, na baada ya muda mfupi basi mambo yakaenda kama yalivyoenda. Lakini kibaya zaidi ni kwamba trends ambazo zina trend zaidi basi ni kamera ambayo iliweza kusheki na kuonyesha waziwazi kwamba inawezekana kwamba Vanny Boy na Diamond Platnumz mpaka kwa muda huu hawana mawasiliano mazuri. Lakini ukijaribu kufuatilia Vanny Boy katika sherehe nzima alikuwa ni mtu ambaye ana furaha sana, lakini pia video nimeenda kuikagua vizuri na kuja kugundua kabisa kwamba Vanny Boy alikuwa ameshapewa mkono kabla ya tukio hilo. Lakini pia hii ni moja kati ya uchochezi, na kama wangekuwa kweli hawajapeana mkono ingeweza kumboost vibaya sana Vanny Boy na ingeweza kumfanya Vanny Boy aanze kujiona kwamba yeye sio mtu sahihi tena kwa upande wa kwake Diamond Platnumz. Sababu Diamond Platnumz kwa hivi sasa ana marafiki wapya, mfano Juma Jux, lakini pia na wengine wengi ambao wapo karibu yake kwa sasa hivi. Na Vanny Boy kama unavyoona ameshaenda kutengeneza territory yake, ni maana kwamba ameshakwenda kutengeneza ufalme wake, na ufalme huu Diamond Platnumz anautem kama vile mtu amemkimbia nyumbani. Sasa katika matukio machache machache ambayo yameweza kutokea, basi unaweza ukapata ukawa twisted na kuanza kusema kwamba let me, ngoja mimi hapa niendelee basi kufanya mambo yangu mwenyewe binafsi, in case kama kweli asingempa mkono. Lakini katika video kamera ilicheza, aliyeposti video hiyo basi ndio aliyesababisha mambo yote yakawa yanaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Lakini kizuri zaidi ni basi Vanny Boy yeye mwenyewe binafsi wameweza kuposti video hiyo kupitia ukurasa wa Next Level Music, ambako basi kupitia video hiyo basi inaonyesha waziwazi kwamba Vanny Boy alikuwa ameshapewa mkono kabla ya tukio ambalo basi kamera ilipanda juu. Nafikiri kwamba ni zile movement za pale kwenye nani ukumbi pale. Sasa zile movement zikasababisha kabisa kwamba kamera ile ishindwe kumnasa Diamond Platnumz akiwa anasalimiana na Vanny Boy, na badala yake muda ulipokuja next time, yani kwamba alivyorudisha mkono wake mara ya pili, huku watu wakawa wametem kwamba Rayvanny Vanny Boy alikuwepo amenyimwa mkono na Diamond Platnumz. Yamkini walikuwa wanacheka hapo awali, lakini kinachoshangaza ni kwamba kwa nini amnyime mkono? Je, ukaribu wake pamoja na Harmonize ndio chanzo? Wengine wanasema kwamba ukaribu wake na Harmonize kupitia ngoma mbili mfululizo ambazo ameweza kuzifanya ndio zinazosababisha wawili hao basi wazidi kuonekana kwamba sio watu wazuri wa Diamond Platnumz. Lakini pia kibaya zaidi ni kwamba Diamond Platnumz anamtemu kwamba Rayvanny kama ni snitch. Haya ni maneno ya mitandaoni, na bado mpaka kwa muda huu inavyoonekana wengi wao wanayo hiyo video ya mwanzo ambayo inaonyesha kwamba Rayvanny amenyimwa mkono, lakini video ambayo ya pili ambayo ilikuwa ina clearance vizuri kabisa, Vanny Boy alikuwa ameshapewa mkono hapo awali, ndipo kamera ikapanda juu kwa bahati mbaya, aliposhuka chini kakuta Vanny Boy mkono wa Diamond Platnumz umesha move kwenda kwa mtu mwingine aliyekuwa pembeni ya Rayvanny. Lakini swali lingine la kujiuliza, kwa nini Diamond Platnumz awasalimie watu wengine walioko karibu na Vanny Boy alafu amwache Vanny Boy? Je, lengo lake ni kumuumiza kama watu walivyodhani, au kwa nini wameshindwa kutafuta video ambayo ilikuwa ina uhalisia? Au tunakurupukia mambo ambayo tumeyaona mbele yetu hapo hapo ndipo tunaweza kutoa maamuzi ambayo ni ya hukumu? Haya ni mambo mengi ya kujifunza, kwa sababu Diamond Platnumz katika jambo hili hakufanya hivyo. Kwenye ukweli tuseme ukweli, kwenye uongo basi bakini na uongo wenu. Mimi kwenye ukweli for this time nitastiki kwenye ukweli huu kwamba Diamond Platnumz alimpa Rayvanny mkono na wala hakumnyima mkono, kwa sababu video za awali zinaonyesha waziwazi kabisa kwamba Vanny Boy alikuwepo katika hali ambayo alikuwa ameshampa Diamond Platnumz mkono. Lakini kwa upande ambao kwa sasa hivi unaonekana kwamba ni upande wa pili wa shilingi, Vanny Boy amekuwa karibu sana na Harmonize ambaye ni mpinzani wa Diamond Platnumz kindakindaki. Lakini kulingana na kwamba saa ni mpinzani wa Diamond Platnumz kindakindaki, lakini pamoja na hayo yote basi kwa muda huu ni muda ambao basi anaonyesha zile jitihada za kuzidi kupindukia katika swala zima la mziki mzuri wa international. Nikiwa na maana kwamba Diamond Platnumz pia na yeye mwenyewe binafsi anahofia Harmonize, yeye mwenyewe binafsi anaweza akampindua kwenye kiti hichi ambacho amekuwa akikipambania kwa muda mrefu. Nikiwa na maana kwamba Diamond Platnumz akitetereka kidogo tu kwenye swala zima la biashara zake au katika swala zima la kitu chochote kuanzia hivi sasa, inaweza ikamfanya akawa twisted katika jambo ambalo lina maumivu makali sana. Sasa mimi nafikiri kwamba niishie hapa, nikuonyeshe video ambazo baadhi ya watu wameongelea jambo hili na wanalisema katika hali ambayo nafikiri kwamba tu ni zile chuki zile za waziwazi hawakuweza kupata video ya pili labda, au chuki zile ambazo zimeweza kusababisha kwamba maumivu yaweze kuwafikia ndani ya mioyo yao. Lakini ndani ya moyo wangu for this time ninaona kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa hili hana kosa, ila kwake wanaosema ndio wana makosa. Lakini pia hata video ambayo ina trendi ndio yenye makosa mengi, kwa sababu watu wengi siku hizi tunaangalia value of views na sio views wale ambao ni halisia, kwamba tukio lako liwe na watu ambao ni halisia, sio watu ambao si halisia. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Dondosha comment yako hapo chini, je, wewe unaonaje video hii na kuniambia waziwazi kwamba je, Vanny Boy hapa alinyimwa mkono au ni wenge tu la watu walioposti kipande ambacho ananyimwa mkono na Diamond Platnumz? Bana, mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.
Sadala juzi kakataa kumpa mkono Chui kwenye harusi ya Juma. Na kakataa kumpa mkono Chui ni kwa sababu anamuona sana Chui anashirikiana sana na Konde. Kama juzi katoa ngoma akafanya Badi, Chui na Konde. Alafu Watanzania wengi kawa na comment, Konde kaua, Konde kaua, Konde kaua, Konde kaua. Kile kitu Sadala kimemuuma. Sadala si unajua mtu wa IKD, imemuuma kuona Konde ana trendi. Na ndio maana juzi alivyokutana na Chui kwenye harusi ya Juma akakataa kumpa mkono. Wewe uwezekani mwenzako anakupa mkono, wewe unakataa, wakati unasema yule ni msanii wako, mmemalizana vizuri, hamna chuki, tofauti na wasanii wengine waliotoka pale umeondoka vibaya. Kama umeondoka vizuri, mbona umekataa kumpa mkono? Na ninachokiamini sasa, hata urafiki wako na Juma hauna muda mrefu utakufa. Kwa sababu sasa hivi umekuwa mtu wa kushika mabegi tu, wanakuburuza, huna event yoyote. Juma ndo ana ma event. Sadala huna event yoyote, kazi yako kufanya press conference tu sasa hivi. Huna issue. Kwa muda si mrefu naamini urafiki wako utakufa, kwa sababu unaona Juma anaenda, anakuwa mkubwa kuliko wewe. Haya bwana, baadaye.